Majina naitwa Leonard Clemence, mkazi wa hapa hapa kitongoji cha Mpimba, kijiji cha Murubanga. Nitatoa changamoto kidogo kuhusiana na swala la barabara. Barabara yetu ina changamoto kubwa sana. Imekuja kwenye marekebisho madogo, kwa sababu tuseme tu ni marekebisho madogo, huwa wanapitisha utendaji kazi wao wa barabara mara moja, labda hususan kwa baada ya miaka 3. Sasa walipokuja kutengeneza barabara yetu toka Mlonzi hadi Mkalinzi, wamekomezea njiani, hatimaye kazi haijafanyika kama inavyotakiwa. Sijui ilitokea gereda kuharibika, lile gereda sasa lilivyoharibika katengwa katikati ya barabara. Changamoto kubwa sana inayotuathiri kwanza kuhusiana na swala la barabara. Gereda lile lipo katikati ya barabara. Sasa ikitokea labda gari linakuja mmekutania pale, inakuwa ni changamoto sana kupishana, kwa sababu gereda lipo katikati, unaweza pengine tukajikuta tumeligonga tumeathirika pale. Alafu pengine tena changamoto nyingine tena kubwa ya barabara ni kuhusiana na swala zima la moram, kwa sababu kuna vipengele wanapotengeneza, kuna vipengele wanaweka moram. Sasa ni kama madarajani kule, alafu kuna pengine unakuta palikatika, panahitajika kuweka nani daraja, wanamwaga pale kifusi. Moram sio yenyewe, yani udongo wanamwaga pale. Inapofika wakati wa mvua sasa tunakuwa na changamoto kubwa sana kwenye swala zima la kusafiri. Fuda madaraja yenyewe yalichanika. Niseme kuna daraja hili hapa, madaraja mapya ambayo wamejenga msimu huu. Kuna daraja limebomoka kabisa katikati pale, katikati ya barabara. Na yenyewe sasa inaweza kuwa ni changamoto kwa sababu tunasafiri kwa vyombo vya pikipiki, baskeli, mtu kudumbukia pale na kupata madhara makubwa ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Mimi nahisi wangetusaidia walau hata madaraja haya waturekebishie na barabara yetu wajaribu kuitia hata muramu walau.
Sawa, hilo greda lipo mpaka sasa?
Mpaka sasa lipo barabarani pale.
Lina muda gani labda tangu lisimame?
Tangu isimame nahisi litakuwa takriban na miezi kama miwili.
Na mlipewa labda wananchi kama wananchi mlishapewa labda sababu kwa nini limekwama?
Kifupi hatujapata sababu yoyote. Ndio.
Na mimi labda nataka niongelee kwenye changamoto hiyo hiyo ya barabara. Kwa kweli ukija kuangalia, ndiyo serikali imetengeneza, lakini bado changamoto ni kubwa, kwa sababu hususan kama sasa hivi tunaona kwamba barabara hii bado haina mifereji, haijafanyiwa marekebisho mengine. Tunajua kwamba mvua itakapoanza kunyesha maji yote yatatuama wapi? Barabarani na kuharibu miundombinu yote iliyopo. Kwa hiyo mimi ningekuwa naiomba serikali ingefanya jitihada zote zile ukamalizia hii barabara ikakamilika kabla ya mvua hazijaanza kunyesha. Asante. Kwa jina naitwa Samuel Petero Lusaku, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mpimba hiki hapa senta.